Baadhi ya viongozi wa zamani wa nchi za Afrika wamezindua mpango wa kupunguza madeni ya nchi za Afrika pamoja na kuwepo kwa masharti ya haki na ubora wa ukopaji. Mpango huo ulitiwa saini jana Alhamisi kando ya mkutano wa mawaziri wa fedha wa G20 uliofanyikia Afrika Kusini. Abdi Shakur Abud anaripoti zaidi kuhusu hilo.
Kulingana na mkataba wa mpango huo ni kwamba juhudi ni kushinikiza mageuzi yafanyike katika mfumo kamili wa kimataifa wa kutoa mikopo, kupunguza malipo ya riba ya mikopo na kanuni bora na za haki za ukopeshaji kwa mataifa yanayoendelea. Rais wa zamani wa Mauritius Amina Gurib Fakim, mmojawapo ya viongozi saba wa zamani wa Afrika wanaosimamia mpango huo, amesema zaidi ya nusu ya wakazi wa Afrika wanaishi katika nchi ambazo zinatumia sehemu kubwa ya mapato yao kulipa riba za madeni badala ya kugharimia miradi ya elimu, afya au mabadiliko ya hali ya hewa. Bi Gurib Fakim amesema nchi nyingi za Afrika zinahitaji kiwango kikubwa cha nafuu katika madeni yao ili kuweza kupata fedha kugharimia miradi ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ifikapo mwaka 2030. Mwenyekiti wa mpango huo, rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo, akizungumza na waandishi wa habari mjini Cape Town siku ya Alhamisi, amesema madeni yanakaba maendeleo Afrika.
Money that should have gone into essential area of human welfare and human development, education, health, nutrition,
Fedha ambazo zingelitumiwa katika nyanja muhimu zaidi kwa ajili ya maslahi ya binadamu na maendeleo ya binadamu, elimu, afya, lishe, zinatumiwa kulipa madeni ambayo yanaonekana hayatamalizika.
giving
Mataifa yenye mapato ya chini na ya wastani, kulingana na taarifa ya mpango huo mpya, yanatumia karibu dola trilioni 1.4 inayozidi kuongezeka kwa ajili ya kulipa madeni, ambapo milioni 409 inatumiwa kulipa riba peke yake.
pay debt that seems to be interminable.
Rais wa zamani wa Tanzania Jakaya Kikwete anasema hali ni mbaya sana.
The situation is dire. The situation is getting worse.
Hali ni mbaya, hali inazidi kuwa mbaya zaidi, na ikiwa hatutafanya lolote kwa muda unaostahili, hali huenda ikawa janga kubwa.
If we don't intervene now in time, the situation may be getting even worse. These countries are going to completely crippled and they won't do much for the growth and development of the country.
Uchumi wa nchi hizi utaporomoka, hawatakuwa na lolote la kufanya katika suala la ukuaji na maendeleo ya nchi zao.
All that they will be doing is collect revenue and pay for service the debt.
Kile watakachokuwa wakifanya ni kukusanya mapato na kulipa madeni.
That time.
Mpango huo unatoa wito kwa mashirika ya fedha duniani kuandaa mpango sawa na ule wa kukabiliana na madeni ya nchi maskini ya miaka 1990 HIPC ili kuwaruhusu wanaodaiwa kuwalipa wafadhili wao kwa pamoja. Shirika la maendeleo la Umoja Mataifa UNDP lilitoa wito kama huo siku ya Jumanne likionya kwamba mzozo unaozidi kuwa mkubwa na mbaya wa madeni miongoni mwa nchi zinazoendelea zinakausha hazina za nchi ambazo zinahitaji sana fedha taslimu. Afrika Kusini inafanya suala la kupunguza madeni kwa mataifa maskini kabisa duniani kuwa kipaumbele chake inaposhikilia kiti cha rais cha kundi la G20 kwa mwaka huu. Hata hivyo, mkutano huo wa kwanza wa G20 kufanyika barani Afrika ulipata pigo kutokana na kutohudhuriwa na baadhi ya maafisa wa vyeo vya juu na athari kutokana na kupunguzwa kwa misaada na mataifa tajiri, miongoni mwao Marekani na Uingereza.
Asante sana Abdi Shakur Abud. Baada ya taarifa hiyo ya Afrika Kusini kwenye mkutano wa G20, sasa tuelekee nchini Kenya ambapo Alhamisi Kenya imesema kuwa imebakisha miezi 8 pekee kulipia deni lake la nje la shilingi bilioni 161 pesa za Kenya ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu kama mkakati wa utawala wa Rais William Ruto wa kulainisha ukomavu wa deni la nje na kudhibiti kabisa kiwango cha deni la umma lililoathiri utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mwandishi wetu wa Nairobi, Kennedy Wandera, anayo taarifa zaidi.
This is definitely a very tough year, the 2024-2025. And
Licha ya kuongezeka kwa mzigo wa madeni nchini Kenya na changamoto za kiuchumi ambazo nyingine wafuatiliaji wa uchumi wa Kenya wanaonya zimetokana na kukithiri kwa ubadhirifu ndani ya serikali ya Rais Ruto katika kutumia pesa za umma, waziri wa fedha wa Kenya John Mbadi amevieleza vyombo vya habari vya Kenya Alhamisi kuwa serikali ina hadi Oktoba mwaka huu kulipia deni hilo bila kukosa.
Which we call the syndicated loans, mostly from some financial institutions that are not multilaterals, but are Lending us directly.
Bwana Mbadi ambaye amezungumza na kituo cha redio cha Spice FM kinachomilikiwa na shirika la habari la Standard amekariri kuwa Kenya haiwezi kuepuka mzigo wa kulipa madeni yaliyolimbikizwa, kwani itakuwa inavutia sifa hasi ndani ya soko la kimataifa la kifedha.
We are in a terrible situation. Now, let me use that word, for the repayment of Eurobonds. In a terrible situation.
Kenya itahitajika kulipa jumla ya shilingi bilioni 116 kwa mkopo wa Eurobond ambao uliiweka nchi kwenye hali ngumu ya kifedha nusu ya kwanza ya mwaka wa kifedha 2023 na 24, na itahitajika kufanya hivyo katika malipo matatu sawa ya kila mwaka ya shilingi bilioni 38.7. Alhamisi vilevile Kenya imetangaza kuwa imekusanya dola bilioni 1.5 za Kimarekani sawa na shilingi bilioni 194 katika mauzo ya hivi karibuni ya Eurobond kwa kiwango cha riba cha asilimia 9.5 kutoka kwa wawekezaji. Mapato kutoka kwa dhamana mpya ambayo yatakomaa mnamo Machi mwaka 2036 yatatumika kulipia deni la Kenya la nje. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, Waziri Mbadi amesema kuwa mafanikio haya yanayoendelea Kenya katika masoko ya mitaji ya kimataifa yanaashiria imani kubwa ya wawekezaji katika usimamizi wa uchumi wa nchi na kwamba serikali ya Ruto itaendelea na uangalifu na usimamizi mzuri wa deni la umma na kukuza imani hiyo ya wawekezaji. Ingawa serikali ya Kenya inaeleza kwa viwango vya riba katika soko la fedha za kigeni vimedhibitiwa kutokana na kufanya vizuri kwa sarafu ya Kenya na hivyo serikali haitumii pesa nyingi kulipia deni la umma. Johnson Denge, mfuatiliaji wa fedha na uchumi wa Kenya, anaeleza kuwa serikali ya Ruto ingali na kibarua kigumu cha kulipia deni la nje, kwani kwa kiwango kikubwa linadumaza utekelezaji wa maendeleo.
Serikali ya Kenya haina mapato ya kutosha ama haiwezi kujenerate mapato ya kutosha ya kuiwezesha kulipa madeni ama madeni ambayo yana fall due, kwa sababu unakumbuka kwamba inasemekana kwamba katika shilingi 100 ambazo zinaokotwa katika ushuru na serikali, karibu shilingi 70 hutumika kwa kulipa madeni, basi kubakisha tu shilingi 30 ambazo za kufanya ile inaitwa kuendesha serikali. So unakuta ni vigumu sana. Kwa hivyo serikali inabidi kukopa tena ili kusaidia pia kulipa madeni ambayo inaleta ile inaitwa vicious circle katika ile inaitwa management ya debt yetu kama nchi.
Kennedy Wandera, Sauti ya Amerika, Nairobi.
La Sudan la RSF kusema kwamba litaunda serikali msambamba. Hebu tusikie maoni yao.
Kwa majina naitwa Jafet Maembe wa Ugala, Katavi, ila kwa sasa napatikana mkoa wa Dar es Salaam. Mimi naona kabisa kwamba hilo jambo kidogo litaleta utata, sababu moja ama mbili. Sababu ya kwanza, naona kwamba ile kundi ambalo linaunda uongozi halipo kisheria. Sasa pale linapochagua uongozi au linapoweka uongozi kidogo, ina maana kunaleta utata, kwa sababu pale tena kuna uongozi wa nchi ya Rwanda. Sasa na hilo grupu ambalo linatengeneza uongozi, ndio yale makundi tunaanza kuyaona baadaye, yanaanza kuleta shida katika hizi nchi za ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki. Inaanza kidogo kidogo kwamba watu wanatengeneza uongozi fulani, lakini mwisho wa siku wale watu wale wanapata msaada kutoka mataifa mengine, na tayari wanaanza kuleta purukushani katika nchi husika. Ndio sawa hili jambo ambao tunaliona sasa hivi kwamba hawa watu wanaanza kutengeneza uongozi kidogo kidogo, mwisho wa siku sasa itakuja kufikia muda tayari jambo hili limekuwa kubwa, haliwezekani, ina maana kuliondoa kwa haraka haraka. Kwa hiyo nilikuwa naomba uongozi wa Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika Mashariki pamoja na sehemu nyingine ambazo zinaweza zikatoa msaada, basi walishughulikia hilo swala hiyo, ina maana limeishia hapo, kwa sababu huko mbeleni linaweza likaleta shida zaidi na tukashindwa kulimudu. Mchango.